Semaji dogodogo, semaji la utabiri, tumekutana naye tena baada ya mchezo kutamatika 2-2, yani saa nyingine ya kibabe sana. Semaji dogodogo, mambo vipi mwanangu?
Da, poa ndugu yangu, Ah, si unajua ndo mpira bwana.
Mbona umepoa?
Nimetoka kwenye draw, mimi nilikuwa najua anaenda kufunga lakini ndo mpira.
Matarajio yako yalikuwa haya ambayo yametokea leo?
Hapana, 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 tu nigeuke vizuri 7 Media. Hapana, sijategemea hivi kabisa. Sema ndo mpira, siku zote mpira una matokeo ya matokeo matatu. Kuna kufunga, kuna kushinda, kuna kudraw. Mimi nimekuwa kujiimarisha kuelekea kutafuta mbio za ubingwa.
Dakika ya 3 mnaingia kambani, Simba Sport Club mnaandika bao la kwanza. Lakini bao lile halikudumu sana, mkaweka bao lingine la pili.
Chama huyo.
Dakika ya 10 Clatous Chota Chama anatia kambani. 17 anakuja kusawazisha. Pengine defense yako ilikuwa na shida sehemu gani? Semaji dogodogo.
Leo hii tukizungumza mpira bila ushabiki, kuna udhaifu kidogo mabeki wameonyesha, na ndio maana wale watu wakarudisha comeback yao, unaelewa? Mpira ni mchezo wa makosa. Kama kafunga goli ambalo anafunga Ronaldo peke yake. Sasa wewe utasemaje na wale? Na watasemaje? Sasa ndio mpira. Leo hii unadhani ningefunga mimi, ningeondoka na zile mbili yangu, ungenibeba wapi ndugu yangu Shabani? Ungenibeba wapi? Ngoma hiyo ungechezea wapi? Lakini ndio mpira bwana. Mpira una matokeo maumivu, maumivu yako. Nikipiga hesabu za ile pointi 5 naona nakuja kwenye mbio za ubingwa, inakuja nakataa, nakuja inakataa, lakini bado
Kwa nini katae? Kwa nini mashabiki wa Young Africans leo wanatamba sana? Hiyo ngoma unayosikia kwa wanacheza na kurukaruka kutoa sare na mnyama. Pengine hawakuamini hayo matokeo yaliyotokea yametokea leo.
wale hawakuamini, sawa? Kwa sababu kwanza ukiangalia ni mwazidi ndani, ni mwazidi nje. Usisahau hilo, ni mwazidi ndani kwa sababu mashabiki niko full mkoko. Wachezaji wangu wameperform, sema tu kidogo udhaifu fulani. Wao mashabiki wao wamekuja wachache, na pili wametumia mbele pale. Mimi nataka bodi ya ligi, sawa? FF namba 72 na mbele nyumba ndio changing room. Sawa? Waje kuniambia ile pale changing room, alafu uduazi mwingine walioleta. Kipindi kile cha pili kuna uwanga umefanyika wa ajabu kabisa. Sijui unaona hichi kitu kimeniuma sana.
Uwanga gani tena? Uwanga gani tena? Kitu gani?
Kaka, naomba angalie vizuri. Kuna huyu mzee huyu, umeona? Alienda kumwaga dawa kwenye goli letu sisi. Wewe huwezi kuona.
Simuoni huyo mzee.
Hii hapa baba, hii hapa, hii hapa. Huyu mzee. Unajua sasa hivi bana duniani ndio maana tunatumia iPhone. Tuna zoom kutokea mbali. Umeona? Alipotoka golini kwetu kwenda kumwaga dawa. Tumeingia kipindi cha pili. Wewe unaona jinsi huku na huku na baba mimi goli kipango alipokuwepo likarudishwa goli la pili. Mimi nitasemaje? Mimi nitasemaje? Siamini kwenye ushirikina, lakini kilichofanyika hapa ni dhahiri shahiri kuna kitu.
Ushirikina upo.
Na mimi siamini kwenye, mimi mtoto wa Kiislamu, lakini kilichofanyika pale na wasiwasi nacho. Yeye yule anaenda kufanya nini kwenye goli yetu? Sisi tulikuwa tuko upande wa kule. Alienda kufanya nini?
Pengine alichofanya ndio kupelekea leo kutoa sare Simba Sport Club.
Of course kuna kitu nakiona, na ndio maana magoli yao hayana formula. Magoli fulani yamepigwa, ukikukukukuku mwa, kukukuku, mwa. Sasa hapo unakuja kusemaje? Wewe unaona kuna goli pale la kiufundi. Lakini magoli yangu mimi naweza nikakuelezea kiufundi. Imetoka kwenye mguu wa Chama, mtoto mduchu mwenye miaka 14. Goli la kwanza analifunga hilo Libasse Gwe. Goli la pili sasa mwenyewe Chama kama kajifanyia assist, akaja akapiga wa. Ile inaitwa acrobatic. Acrobatic anafanya Ronaldo. Sawa, na Chama peke yake hapa Bongo. Kama kuna kijana yupo anaweza kufikia mzigo wa Chama, asimame anyoshe kidole. Asimame anyoshe kidole.
Yule mzee ambaye walimtambia na kusema mzee ameshinda kwetu, ameenda kula pension Simba Sport Club, leo anawapa matokeo mazuri na sio leo tu.
Umeona balaa lake? Ndio maana umeliona balaa la Chama pale. Yule sio mzee. Nitafutie mzee ambaye anafanya vitu kama vile, alafu nitafutie kijana anaweza kufanya vitu kama vile. Yule ni bado bado mtoto, bado bado mtoto. Nisikiza vizuri. Narudia, bado bado mtoto mduchu mwenye miaka 14. Hivi una imagine ile acrobatic angepiga kijana nyonga ingekatika. Lakini kapiga yule mwanaume na bado kasimama afu kenda akashingilia kama hivi. Si unanielewa?
Semaji dogodogo, kuna wakati Eno Loemba alikuwa anaingia hadi katikati kuchukua mipira ili kuweza kupeleka mbele. Pengine Eno Loemba performance yake unaizungumziaje leo?
Sasa mimi sina mchezaji ambaye nitamzungumzia kwa ubaya. Sasa Luemba ni perfect, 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 perfect player. Bahati mbaya. Leo hii tunaizungumzia bahati mbaya, nimedraw nao. Ila bila bahati mbaya, asingekuwepo bahati mbaya duniani, tungezungumza mengine kaka. Sasa hivi ningekuwa nazungumza hapa, yani nachanganikiwa sijui nimzungumzie nani, lakini bahati mbaya. Ndio maana leo hii ukiona hata mashabiki wa Yanga wanafurahia draw. Kwa mara kwanza wanafurahia draw. Huo ni jambo la ajabu hilo. Yaani wewe huoni tu jambo la ajabu ndugu yangu? Chama wale Yanga kufurahia draw. Lakini leo hii wanafurahia draw kwa sababu hawakuamini macho yao. Hawakuamini kinachoenda kutokea. Hawakuamini kinachoenda kutokea. Bahati mbaya sijui ametokea wapi.
Kiwango cha Yao Kouassi leo kimekuwa gunzo sana na kimewagharimu sana mabeki wa Simba Sport Club. Unaweza kuzungumzia kidogo kiwango cha huyo jamaa?
Mimi nitazungumzaje kiwango chake? Nitazungumzaje kiwango chake?
Kuwasumbua mabeki wenu.
Hapana, bahati mbaya. Bahati mbaya. Kwa sababu unakuta wale magoli yao, hebu nifafanulie magoli yao. Magoli yao walivyofunga funga tu. Yaani ni akamkumbe kamkumbe aeleweke eleweki tu. Agedegedegede mwa, agedegedegede mwa. Sasa wewe unalielezeaje magoli yake?
Ungelikuwa wewe ndio unatoa ile tuzo ya man of the match, ungempatia nani leo?
Hilo swali ukiniuliza tunamkumbuka Chama, mtoto mduchu, mtoto mwenye balaa, yule mtu sijui kijana, yule bado ana miaka bado mingi, tumpunguze 14 mingi, nampa 12. Ana balaa yule mzee kwa sababu yale yote magoli yametoka kwenye mguu wake. Kwa nini simpe man of the match? Kwa nini simpe man of the match? Alideserve, ni mtu ambaye anajua mpira na anajua nini anataka kukifanya.
Kuna bao moja ambalo alitakiwa afunge pale Elie Mpanzu kama Lankana la Clatous Chota Chama, kama uliangalia ile ulimkosa. Elie Mpanzu huyu ndio yule ambao ulikuwa unamuimba kiwango chake kimekufa.
Unajua bwana, kitu kimoja tu nikwambie shemeji, sawa? Unajua mpira siku zote, sawa? Sio kama game, kama lazima uchezeshwe. Kuna siku utaamka vizuri, kuna siku utaamka vibaya. Leo hii ukimzungumzia Mpanzu wa Zanzibar na Mpanzu wa leo wa Meja Simiyu, kuna kama vitu fulani unavikosa, si unaelewa? Na ndo mpira ulivyo, shebi. Si unaelewa? Huo ndo mpira. Kwa hiyo Mpanzu bado ana maisha marefu. Mpanzu bado ataendelea kutupa mazuri. Mpanzu unategemea mengi kutoka kwake. Mimi bado ubingwa nautaka. Hiyo ndo kauli yangu. Bado ubingwa nautaka, najua utaniuliza. Ubingwa nautaka na utaweza nautakaje? Bado yeye anacheza mechi zake na mimi nacheza mechi zangu.
Unyama mwanangu.